Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 15 mstari wa 13. Kila pando asilolipanda, Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mungu huwa anapanda, Shetani huwa anapanda. Wote ni wapanzi. Mpanzi mmoja ambaye ni Mungu ni mpanzi mwema, anapanda mambo mazuri. Anapanda amani ndani ya mtu, anapanda hekima ndani ya mtu, anapanda upendo ndani ya mtu, anapanda maisha mema ndani ya mtu. Mpanzi mwingine mbaya ni Shetani. Anapanda ugomvi, anapanda tamaa, anapanda ndoto mbaya, anapanda magonjwa, anapanda laana, anapanda uchawi, uganga ndani ya mtu. Shamba ya wapanzi hawa wawili ni mwanadamu ambaye ni wewe, naongea na wewe. Shamba ni wewe. Umekubali kupandwa mapando gani? Umekubali mapando ya shetani, mbegu mbaya? Umekubali mapando ama mbegu ya Mungu, mbegu nzuri, mbegu njema? Vile unakaa, tabia zako zinaonyesha mapando ama mbegu ile umebeba ni ya Mungu ama ni shetani. Lakini ujue kile chote ambacho ni kibaya na kiovu kitakwisha, kisichopandwa na Mungu kitang'olewa. Kwa hivyo kama una mambo unayoona kwako kwa maisha yako ambao inaonyesha haya si mapando ama mbegu ya Mungu, Yesu amesema lazima litang'olewa. Kubali ling'olewe. Yesu anaweza na litang'olewa. Kama utakubali litang'olewa. Yatang'olewa haya ya shetani, mapando ya shetani yatang'olewa kama utakubali. Amina.